Jambo la kwanza kabisa ni kwamba kila mmoja wetu ana kitu ndani yake ambacho dunia inakihitaji. Every one of us has got a gift. Kuna kipawa ambacho Mungu amekupa, na hicho kipawa unatakiwa ukitumie kwa ajili ya dunia, ukitumie kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Wakati fulani nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Acres of Diamond ambacho kiliandikwa na mwandishi Russell Conwell, ambaye alisimulia story ya mwaka 1870 ya mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa mahali, na baada hapo akasikia kuna sehemu wanachimba sana almasi. Akaamua auze lile eneo lake, asafiri umbali mrefu sana kwenda kutafuta almasi. Alipofika kule alitumia kila alicho nacho, akaishiwa kabisa na hakuwa amepata almasi. Siku moja wakati amerudi katika mji wake, pale mahali ambako alihama nyumbani kwake na alipauza ili akatafute almasi, akagundua kuna mgodi mkubwa sana wa almasi umechimbwa. Kumbe almasi ilikuwa nyuma ya nyumba yake, na wale waliokuwa wananunua lile eneo walikuwa wameshafahamu kuhusiana na deposit ambayo ipo katika eneo lake. Kuna watu wengi tuko hivyo leo duniani, tunasubiri mpaka tuwe na PhD, tunasubiri mpaka tuwe na masters, tunasubiri tuwe na vyeo fulani, lakini tusichojua ni kwamba we have gifts within us ambazo tunazidharau na bila kujua kwamba zinaweza zikabadilisha maisha yetu. Maisha ya Philbert yanatufundisha kwamba kuna kitu ambacho unacho. Don't deprive the world of the gift that you carry. Kwa hiyo hiki ni somo la kwanza ambalo nimejifunza kutoka kwenye maisha yake. Jambo la pili ni kwamba your gift attracts people to you. Kipawa chako kinavutia watu. Leo tuko watu wengi hapa tumekusanyika, wa kaliba mbalimbali, wa umri mbalimbali. Nini kimevutia katika maisha yake? Sio kwa sababu alitupa pesa, sio kwa sababu alijenga magorofa, lakini ana kipawa ambacho alikitumia kuvuta watu katika maisha yake. Na wewe una kitu. Kuna mtu uko hapo unatafuta connection. Connection haitafutwi, connection inavutwa kwa wewe kutumia kipaji na kipawa ambacho unacho. Ndicho kitu ambacho Philbert alikifanya. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba unayowatafuta, fursa unazozitafuta ziko katika kutumia kipaji na kipawa ambacho Mungu amekupatia. Jambo la tatu ni kwamba your gift is a key to your impact in life. Kipawa chako ndio ufunguo wa wewe kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 18 anasema, a gift of a person is like a precious stone. Whatever it turns, it prospers. Kipawa ni kama kito cha thamani katika maisha ya mtu. Kokote kinapogeuka kinafanikiwa. Inawezekana unatamani na wewe upate almasi, unatamani upate tanzanite, lakini kipawa ulicho nacho ni dhahabu. Kipawa ulicho nacho ni fahari ambayo dunia inatafuta. Kwa hiyo mantiki hiyo ni kwamba kila mmoja wetu anatakiwa kujua kwamba impact yetu haijabebwa katika umaarufu wetu, impact yetu haijabebwa katika mali zetu, impact yetu imebebwa katika kutumia kipawa ambacho tunacho. Na wako watu wengi duniani leo wameacha impact kwa sababu ya kutumia kipawa na kipaji ambacho wanacho. Jambo la nne ni kwamba your gift is a lifting force, is a promotion force. Inawezekana umechoka na mahali ulipo, unasema kwamba nataka kwenda kiwango cha juu zaidi. Kitu kitakachokubeba kwa haraka sana is your gift. Nafahamu elimu ina umuhimu mkubwa sana, lakini don't be fooled. Gift can make a room for you everywhere you go. Kwa cha kujiuliza ni kwamba nina kipawa gani? Nina gift gani? Inawezekana ni ndogo, naiona ni ndogo, inawezekana unaona pengine haina thamani sasa hivi, lakini kama utaisharpen gift yako inaweza kukutengenezea mazingira mazuri sana. Nampenda sana Yusufu kutoka kwenye Biblia, ambaye alikuwa ni kijana kama sisi, ambaye yeye hakubahatika kwenda shule vizuri, alikuwa na kesi ya ubakaji ya kusingiziwa. CV yake kubwa alikuwa ni houseboy, tena nchi ya ugenini. Hakuwa hata na uraia wa kueleweka. Alifungwa bila hata kujua atakaa gerezani miaka mingapi. But he had a gift since his childhood. Kitu pekee alichokuwa anakijua Yusufu sio kutengeneza gari, sio kuprogram computer, sio kufanya mahesabu. Kitu pekee Yusufu alikuwa anakijua ni kutafsiri ndoto. Alipokwenda gerezani akatafsiri ndoto. Kumbe kipaji kilikuwa ndio lifting force. Wakati ulipofika uhitaji wa nani anahitajika ikulu, hawakuangalia CV, hawakuangalia passport, hawakuangalia masters, hawakuangalia experience, wakasema nani ana gift inayohitajika sasa hivi? Ni wapi ambako watu wakijiuliza gift yako inahitajika? Your gift is a lifting force. Namba sita, namba tano ni kwamba if you ignore your gift, the world will ignore you. If you ignore your gift, the world will ignore you. Ukidharau kipaji chako, dunia nayo itakudharau. Mara nyingi tunatafuta kilicho nje yetu bila kujua kanuni ya Mungu inasema Mungu anatuinua kupitia tulicho nacho. Alipokutana na Musa ambaye amekimbia Misri kwa miaka 40, yuko hopeless, ametoka kuishi ikulu, anafuga mifugo ya mkwe wake, hana tumaini la kesho. Mungu alipomtokea, cha kwanza alichomuuliza kwenye Exodus 4:2 akamuuliza, what is it in your hand?
Una nini mkononi mwako? Leo ukikutana na vijana wengi wanakuambia sina mtaji. Ukikutana na vijana wengi wanakuambia sina experience. Ukikutana na vijana wengi wanakuambia sina connection. Mungu anachouliza, una nini mkononi mwako? Kwa sababu Mungu hawezi kukupa usichonacho mpaka umetumia vizuri ulichonacho. Badala kutafuta usichonacho, jiulize nawezaje kutumia nilichonacho. Mnafahamu story ya mama mmoja mjane ambaye alikuwa ni mke wa nabii, ambaye Biblia inamtambua yule mume kama nabii, lakini nabii alifariki, na alipofariki alifariki kwenye umaskini. Alipofariki kwenye umaskini aliweka bondi watoto wake wawili, na wadai wake wakaja wanataka kuuza watoto, kuchukua watoto. Ilipofika pale nabii wa Mungu alivyomtokea yule mama akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Akasema sina kitu isipokuwa a jar of oil. Yeye alikuwa anafikiri chupa mafuta ni kitu kidogo sana. Akamwambia no, don't despise what you have. Akamwambia nipe hiyo chupa mafuta. Alipompa chupa mafuta, ndipo Mungu akafanya divine intervention, akapata pesa ya kulipa madeni, na akamwambia zinazobaki sasa zitumie kwa ajili ya kuishi wewe na familia yako. Tafsiri yake ni nini? Kabla Mungu hajakupa unachotafuta, anataka kuuliza umefanyia nini ulichonacho? Una degree moja, umefanyia nini? Una diploma, umefanyia nini? Una uzoefu, ulikuwa unauza duka la wazazi wako ukiwa mdogo, umefanyia nini? Ni kweli una milioni 10, lakini una 100,000, umeifanyia nini? Swali la msingi, umefanyia nini ulichonacho? Kuna mtu mmoja siku moja alinipigia simu ananiambia, naomba unisaidie unikutanishe na rais. Nikamwambia sina uwezo huo ndugu yangu kukutanisha na rais. Unataka umwambie nini? Akanipa mawazo. Nikamwambia kabla kutaka kumuona rais, umemuona nani? Umemtafuta nani? Akasema hapana, nimeandika tu kwenye daftari na kila siku naliombea. Nikamwambia ukimaliza kuomba unaenda kufanya, kwa sababu Biblia inasema atazibariki kazi za mikono yetu. Usipofanya, haijalishi umefunga ukuomba namna gani, Mungu hatafanya kitu chochote. Kwa hiyo don't despise your gift. Una nini ambacho kiko mkononi mwako? Namba 6, don't wait for you to become so big to start using your gift. Usisubiri kuwa mkubwa sana kuweza kutumia kipawa chako. Usisubiri mpaka umefika mbali sana mpaka kutumia kipaji chako. Chochote ulicho nacho kinaweza kutumika sasa hivi. Kuna mtu anakitafuta. Kuna mtu anakitafuta na anakihitaji. Kila gift ambayo Mungu amekupa ni kwa sababu anataka uwahudumie watu fulani. Tunajifunza kwenye maisha ya Philbert. Sio mzee. Leo tunazungumza maisha ya kijana mdogo kabisa, lakini amegusa maisha yetu wote hapo kwa namna tofauti tofauti. Kwa nini? Hakuwa anasubiri. Na mtu mmoja anaitwa Mark Twain aliyewahi kusema kwamba 20 years from now you will not regret of the things that you did, you will regret of the things yet you did not do. Miaka 20 baada ya leo hautajilaumu kwa mambo uliyoyafanya, utajilaumu kwa mambo ambayo hukuyafanya. Utasema ningejua ningeandika kile kitabu, ningejua ningeanza ile biashara, ningejua ningefanya kitu fulani. Sasa leo kwa sababu tunashuhudia maisha ya rafiki yetu hapa, tujifunze kutoka kwake. Hakusubiri sana. Hakusubiri aseme niwe na followers 10,000 kwenye Instagram. No. Hakusubiri aseme kila mtu anijue. No, yeye alifanya kwa sehemu yake kwa kile alichonacho. Swali la msingi ni kwamba where can you start right now? Unaweza kuanza wapi na kile ulichonacho pale ulipo? Badala ya kutoa excuse, anza kutumia kile ulichonacho sasa hivi. Jambo la saba na la mwisho ni kwamba your gift is a transgeneration and transboundary force. Nashukuru Dr. Sokila amezungumza hapa kwamba kipawa chako kinaweza kuvuka mipaka. Kipawa chako kinaweza kuvuka vizazi na vizazi. Kuna watu ambao tukifika kule mbinguni, swali la kwanza ambalo tutaulizwa ni kwamba nilikupa vingi, na Biblia inasema wazi, mwenye vingi atadaiwa vingi na mwenye vichache anadaiwa vichache. Kuna watu swali la kwanza litakuwa ni kwamba nilikupa fursa ya impact your generation, nilikupa fursa ya kutumia kipaji chako, lakini kila siku ilikuwa ni kazi ya kulia, kila siku ni kazi ya excuse, kila siku ni kusema siwezi. Swali kubwa utakuwa unaulizwa, ulifanya nini na kile ulichonacho? Kumbuka mfano wa watu waliopewa talanta. Alipewa 5, alipewa 2 na alipewa 1. Biblia inasema kila mtu alipewa kulingana na several abilities ambazo alikuwa nazo. Mungu hatakudai zaidi alichokupatia, lakini je, ulichonacho unaweza kukitumia kiasi gani? Ningependa kumalizia pia kwa maneno ya Maya Angelou, mwandishi mkubwa sana ambaye alishafariki. Aliandika neno moja akasema, after all this is gone, people are not going to remember what you said. People are not going to remember what you do for them. People, they are going to remember how you made them feel. Uliwafanya wajisikiaje kupitia kile Mungu ambacho amekupatia. Wakati nakuja hapa nilikuwa natafakari sana. Nikasoma mstari kwenye Biblia, Mithali 90 mstari wa 12, ambako mtunga Zaburi anamwambia Mungu, anasema, teach us to number our days. Tufundishe kuzihesabu siku zetu. Maisha ya Philbert yanatukumbusha kwamba tujifunze kuhesabu siku zetu, because every day counts. Make every day of impact. God bless you and see you at the top.